Hapa kusali, ukaja hapa kuomba, nguvu yako ya kushinda na kuweza kufanikisha malengo yako yanatokana na kukaa katika uwepo huu. Unapoona unakaa muda mrefu hivi, unaambiwa sema hivi, unasema ulimwengu wa roho ndio inaumbika. Mungu mwenyewe aliumba kwa maneno, anasema iwe nuru, alafu ikawa nuru. Anasema kwamba kuwe na mianga katika anga, ikatokea kwa kuzungumza maneno. Kwa hiyo unapoongea haya maneno huku ukiwa katika ule uwepo, yale maneno yanafanyaje? Yanajiumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu tu pia nikuongezee kamstari kamoja hapa, mstari mmoja hapa, kwa sababu pia kuna shuhuda ambayo pia nimeipata leo wakati nimekaa pale kwangu. Nikasema pia nikija hapa ni ushuhuda ambao nimeona kwa mtumishi mmoja wa Mungu akawa anafundisha, nikasema pia ni vizuri nikashare na wewe pia ukusaidie.
Amen.
Kwenye hii Wagalatia hapa nasema, Galatia 3 mstari wa 2 nasema, nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilisha sasa katika mwili. Hapa ni Paulo anawaambia Wagalatia kwamba nyinyi Wagalatia mmeanza vizuri na Roho, lakini sasa mnamalizia katika mwili. Unapoanza huu mwaka 2024, umekuja umekaa vizuri hapa, unaomba, maana yake unauanza huu mwaka kwa Roho.
Amen.
Kwa hiyo mwaka mzima unatakiwa utembee kwa Roho, mambo yako yatafanikiwa.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho zipo kalenda mbili. Kuna kalenda ya Mungu ya mwanadamu kufanikiwa na kalenda ya Ibilisi ipo. Kila matukio ambayo unayaona yanatokea katika nchi, nyumbani, matukio ya aina yoyote ambayo unayaona yapo kwenye kalenda, aidha kalenda ya Mungu au ya Ibilisi. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hata hizi ajali ambazo waona huko njiani zinatokea zile hazitokei kwa bahati mbaya, kwamba ni bahati mbaya mtu amegongwa na gari amevunjika mguu au ameanguka. Hapana, ipo kalenda ambayo imeandaliwa. Yaani muda huu umekaa mahali hapa, unasali, unaomba, kule kuzimu na wenyewe pia wamekaa wanakuchorea vile vile kwamba huyu mtu mwaka huu mwezi wa 8 tarehe fulani na yeye afanyaje, aanguke. Kwa hiyo unapoomba mahali hapa ukafuta hizo kalenda, ukafuta hizo ratiba, tarehe zile zikifika, wewe unakuwa haushikiki, unakuwa unavuka. Uwe pia na target kwamba katika huu mwaka ambao unaanza, nikifika tarehe kama ya leo, mambo gani ambayo utakuwa umeshayakamilisha? Yaani tunaanza leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 saa 6 kamili tunaanza hapa. Je, wewe mwenzangu unauanzaje huu mwaka? Unaanza na nini? Umeweka malengo gani? Wataka ufanikishe nini? Haleluya.
Amen.
Sasa hebu nikwambie mojawapo kati ya hizi kalenda za Mungu kinamba. Mungu alifanya uumbaji kwa muda wa siku ngapi? Siku 7, siku 6, alafu 7 akapumzika. Kalenda ya Mungu siku zinaishia ngapi? Zinaishia 7. Kalenda ya wanadamu siku zinaishia ngapi? Zinaishia 9. Yaani 1, 2, 3 mpaka 9, alafu 1 0 1 1, yaani 12, 13, zinakuwa ni 1 2, si ndio? Hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo kalenda ya wanadamu inaishia 9, ya Mungu ni 7. Sasa ili tujue kwamba huu mwaka 2024 ambao unaanza, mama amekuwa ufunuo mzuri hapa kwamba kutakuwa na upotoshaji. Sasa ili kuutabiri tu wewe mwenyewe tu kibibilia au kinamba, je, tunaangalia mwaka huo utakuwa unaangukia kwenye namba ipi ya kibibilia? Ni 2000 na ngapi? Na 24. Nisikie vizuri hapa. 2024 maana yake ni 2 0 alafu 2 4. Sasa katika namba za Mungu si 1 mpaka 7. Kwa hiyo tunachukua hii 2 jumlisha 0 jumlisha 2 jumlisha 4. Zinakuwa ngapi? 2 1 20 24. Inakuwa ngapi? Inakuwa 8.
Yaani 2 ya kwanza na 2 ya pili alafu na ile 4 ya mwisho. Inakuwa ngapi? Inakuwa ni 8. Sasa hiyo 8 ukiingiza hapo kwenye Biblia zile siku saba za uumbaji, umeona haipo eh?
Haipo.
Umeona kabisa haipo. Sasa ukienda kwenye wale ambao mmesoma makadirio kwamba namba yote ambayo huwa inazidi 5 inakuwa ni ngapi?
Moja.
Inakuwa ni 1. Namba yote ambayo inazidi 5 huwa ni hii 1. Namba yote ambayo iko chini ya 5 inakuwa ni 0. Kwa hiyo unaweza ukachukua pale pale ikawa namba hii 1. Ile moja sasa iingize wapi? Kwenye Biblia. Inakuwa ni siku gani? Siku ya kwanza. Siku ya kwanza ya nini?
Ya uumbaji.
Ya uumbaji. Je, siku ya kwanza kuna nini ambacho kinatokea? Ndio utaona mwaka unaokuja lazima iwe. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Sikia vizuri hapa. Mungu akaona kuwa nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku.
Ya kwanza.
Maana yake ni nini? Mwaka unaokuja kutakuwa na mtengano wa nuru nuruni, wa giza gizani.
Haleluya.
Unaona? Wa nuru ataenda nuruni, wa giza atakaa gizani. Ndio maana tunaona hapa ameongea mama hapa, na hii kauli mimi nitaiongea kila saa. Yaani hii nitaisema, yaani hii nitaiongea ili wa nuruni waje nuruni. Ndio hata mmeona miezi ya Disemba papa ameongea kule. Ili nini? Wa nuru waende kwenye nuru yao, wa giza wabaki kwenye giza yao. Kwa sababu ni mwaka ambao kuna kuja mpasuko wa kinuru.
Haleluya. Haleluya.
Wenye akili watafanya mambo yao ya akili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wenye ujinga watafanya ujinga wao. Sasa na wewe unataka ujijue ni mwenye akili au mwenye ujinga. Lakini pia kule kwenye YouTube niliongea kwamba mwaka unaoanza huu kutakuwa na siasa chafu za kidini zinaingia. Mauchaguzi haya sio ya mwenyekiti, yule mtaona pataingia siasa chafu sana za hovyo, watu kusingiziwa vingi sana. Kwa sababu gani? Kinamba, jamani, Mungu sio mjinga. Mungu sio kwamba hana akili. Anasema hivi, siku ya kwanza kuwe nuru, siku ya pili. Hizi namba basi asingeziweka. Lakini kama Mungu ameweka hizi namba, ujue zina maana. Zina maana. Yaani kila andiko ambalo liko mahali hapa lina maana yake. Hizi namba singeweka. Ndio maana hata mwenyewe pia unaweza ukajipigia tu hesabu mwenyewe. Umri uliokuwa nao sasa hivi hapa ukauhesabu, alafu ukauingiza hapa, utagundua unayoyafanya yako sawa sawa na ile namba yako. Vile vile. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo 2024. 2024. Hebu kama wewe ni wa nuru, kaa kwenye nuru yako. Sasa hii nuru utaijuaje? Ndio pale wakati mwingine lazima ujue maandiko. Watakuja watumishi wa uongo hapa, watafundisha vitu vya hovyo ili kuwatambua, waambie wakuonyeshe hapa. Waambie wafungue Biblia wakuonyeshe iko wapi.
Amen.
Wow, pokea baraka, sawa napokea. Kwa mujibu wa Biblia inasema hiyo baraka unaipokeaje? Haleluya. Hebu nikuonyeshe jinsi ya kupokea baraka. Kwa sababu wakati mwingine mtakuwa watu watakuwa wanapigiwa ramli, wanapigiwa bao, yaani unaaguliwa. Yaani unaaguliwa ukiwa uko ukiwa uko hai, unapigiwa uaguzi. Lakini Biblia imesema hivi, baraka unaipataje? Hebu tuangalie Kumbukumbu ya Torati. Hebu nisomee 28. Anasema hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia, na usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako utabarikiwa mjini. Umeona eh? Utabarikiwa mashambani. Anasema hivi kwamba ili mimi na wewe tuweze kubarikiwa, hapa hakuna kupiga ramli.
Hapa hakuna kupiga bao. Unaambiwa hivi, uisikie sauti ya Bwana Mungu wako, alafu utunze kufanya maagizo yake. Mungu atakubariki mjini, utabarikiwa shambani, kapu lako la unga litabarikiwa. Yaani wewe utakuwa ni mtu wa nini? Wa baraka. Principle, sikia sauti ya Bwana wako Mungu kwa bidii. Uchaguzi ni wako. Kwa hiyo tukiongea hapa, wakati mwingine mimi huwaga nahubiri hapa as if kama nashambulia hivi. Sishambulii. Nataka watu mfunguke kwamba tunapocheza na masuala ya baraka, umsikie Mungu amekwambia ufanye nini, fanya lile lile utaenda. Twende mstari wa 15, anasemaje? Lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia hizi laana zote na kupata. Utalaaniwa mjini. Umeona zinaanza. Kwa hiyo hii kitu ni vice, yani ni kama shilingi, yani huku na huku. Ukishika maagizo maisha yanaenda, usipoyashika hayaendi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na kauli yangu ambayo huwaga naiongea, nasemaga hivi, umri uliokuwa nao unatakiwa ufanane na hatua zako za mafanikio. Una miaka 40, wewe mwenzetu umekuwa kijana tangu, yani umeanza umri ule wa ujana unaanzia ngapi? 15 eh? Okay, kujitambua hasa ni 18, si ndio? Sasa hivi una miaka labda 40 au 35 au na 50 au na 60, si ndio? Jiangalie katika hiyo miaka 60 uliyokuwa nayo umefanya nini? Ukiona hakuna ambacho umefanya, pia hujachelewa kwa sababu hujafa. Waliochelewa ni wale ambao washakufa, tushawazika, wale ndio too late wale. Lakini wewe na mimi hapa tuko hai, tuna hema, tuna uzima. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani hii dunia usiishi kama gogo. Hii dunia usiwe msindikizaji. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa unapoyaangalia haya sasa ndio unaanza kuangalia Mungu ameniambia nini? Mungu ameniambia nifanye nini? Makusudi yangu mimi hapa duniani ni yapi? Nimeyafanya kwa kiasi gani? Kuna mahali fulani nilikuwa na watania watu kwamba Mungu amekuweka hapa duniani labda uje kuwa comedian, si ndio? Uje kuwa labda mchekeshaji kama kina Masanja wale, kina Joti, umeitwa kwa ajili hiyo. Mwenzangu afanya biashara. Yaani wewe Mungu amekuleta hapa duniani ili uje uwe comedian. Mimi nikiwa na stress zangu, mtu wa Mungu umekaa hapa, maisha labda kuna vitu vinanichanganya, nikuangalie wewe unipe vituko hapo, nicheke, ni relax. Maana wewe umeitwa hapa ili utuchekeshe sisi, tucheke hapa. Mwenzetu unahangaika na biashara huko. Mwingine sio comedian, sawa? Sio comedian, mwingine tu Mungu amemleta ili ashike hela, alafu asupport utumishi wa Mungu. Yaani huyu mtu hata akifanya hata ni business ndogo tu hivi imeenda. Huyu mtu Mungu amemuita awe milionea ili hela zake kwenye kazi ya Mungu. Anafanyaje? Unamkuta mkaa baa kule anapiga mabia huko. Bwana asifiwe sana. Yaani kila mmoja hapa ujue jamani, hii nasema kila siku, na bahati nzuri yule Abrahamu alimwambia yule tajiri kwamba huko duniani mna Musa wenu. Tajiri alikuwa amekufa, ameenda kule sasa anateseka, yupo kuzimu. Lazaro amechukuliwa yuko mbinguni na Abrahamu. Tajiri anamwambia Abrahamu, tuma mtu duniani kule aende akawaambie ndugu zangu wale huku wasije wakaja kuzimu huko. Akamwambiaje? Huko duniani wana manabii wao na Musa wao, ndio sisi hapa, au ndio mimi hapa. Ndio mimi hapa nabii wenu nimekaa hapa, au Musa wenu nimekaa hapa. Nakwambia hivi, fanya mapenzi ya Mungu. Ukishakufa too late. Ukishakufa utajutia sana. Wakati mwingine Mungu anaweza akawa kabisa labda Mungu amekupa nafasi mahali fulani, una uwezo wa kukemea uovu, unaogopa, umekaa kimya, eti utafungwa. Si ufungwe. Fungwa kwa sababu ndio wito wako huo.
Na ukiwa na Mungu hakuna ambacho kitakufunga. Paulo na Sila waliwashika wakawafunga wapi kule gerezani. Waliomba kwa bidii, milango ikafunguka, nyororo zikafanyaje? Zikakatika. Ukiwa na nguvu ya Mungu hakuna ambacho cha ibilisi kitakuweza. Hakuna. Hakuna, ni woga tu. Woga tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mwaka unaokuja 2024 nenda katimize kile ambacho Mungu
Amekutuma.
ameweka ndani yako. Ukitaka upotee, weka maushauri ya watu mbele kuliko ile ya Mungu. Unapotea hivi ukijiona hivi. Narudia tena. Ukitaka ufikie destiny yako ya maisha, weka la Mungu mbele. Ushauri wa watu ukusaidie tu kusogea, lakini usikae mbele. Naelewa vizuri jamani? Naelewa vizuri.
Amen.
Naelewa vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chunguza watu wote ambao hawapigi hatua. Maushauri ya watu ndio wameweka mbele. Ya kwao ya kwao baba yangu alinishauri hivi. Mama yangu aliniambiaga hivi. Kaka yangu alisemaga hivi. Unatakiwa uchuje. Uchuje uangalie katika ushauri unaopewa. Upi unakusogeza, upi haukusogezi, unachuja. Mwingine hata hachuji, kashapewa, ameweka. Hapana. Ndio maana mtu maisha hayaendi. Yaani ushauri wa mtu yeyote, yaani baba yako, mama yako awe. Yaani ukija unaangalia ushauri unanipelekaje? Kama haukupeleki achana nao. Achana nao kwa sababu mwisho wa siku hii dunia unaishi mwenyewe. Si ndio? Unaishi mwenyewe. Umezaliwa mwenyewe, haukuzaliwa na mtu. Mke wako au mume wako mmekutana tu mjini hapa, mkapendana, mkabana, hivi sikia, kwanza maisha, njoo mkaanza. Lakini umezaliwa mwenyewe. Hata siku unakufa, wafa mwenyewe, haufi na mimi, haufi na mtu. Ishi maisha yako. Narudia, ishi maisha yako. Wakati mwingine hata ni serikali inaweza ikatengeneza utaratibu usiofaa. Ni bora ukae kimya, ukae wapi? Mbali, uache, kuliko upashue, yani ufanye yale. Ni bora ukae mbali. Ndio mambo kama haya tunaongea hapa. Mama ameongea hapa kuhusu habari hizi za baraka za ujamaa. Kuna wengine tayari wamejipanga kuwa vichwa ngumu, kwamba hatutaki kuelewa. Ah, sawa. Sawa. Kuna kabisa mwingine tayari amejipanga. Mimi nishaamua kuwa kichwa ngumu, hii ndio dini yangu. Dini umeikuta. Umekuta Upentekoste umeukuta, UKKT umeukuta, Ukatoliki umeukuta, huduma ya Kristo hii umekuta, yaani umezaliwa umevikuta na utaviacha. Sasa wewe usiangalie hivi ambavyo umevikuta. Angalia unakoelekea. Sasa hivi kuna wafia dini wengi sana, wengi. Kuna mtu hata mwingine labda yuko mtaani, anasumbuliwa vifungo, lakini anaogopa kuja hapo kuombewa. Usiku mtu anateseka, anaumwa, yaani hali ni mbaya, lakini mfia dini. Mfia dini. Unaelewa vizuri? Huyu mtu anatakiwa hivi hivi. Hata hizi dini nimezikuta. Na hizi dini hazinipeleki popote. Unaelewa jamani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huu mwaka nataka uishi, wewe uishi na akili. Yaani usiwe na akili za kushikiwa. Yaani kuna mtu amekushikia akili. Sasa una shida ndio anaambia, haya, mchungaji, hebu chukua hii hapo kwanza hii. Yaani usiwe na akili za kushikiwa. Mshike Mungu. Biblia inaisema hata hapa huduma ya Kristo, mshike Yesu. Sio hata huduma ya Kristo hii. Mshike Yesu. Mshike Mungu. Yaani Mungu ndo awe mbele. Hata hapa mjini madhehebu yetu haya, kuna mwingine sana ambaye hivi, toa sadaka ya mbegu. Mungu toa sadaka. Hiyo mbegu iko wapi hapa? Biblia imeweka wazi. Sadaka ziko wazi, clear kabisa. Zaka, dhabihu, sio? Zaka, dhabihu, ukombozi. Iko clear. Wewe unaambiwa toa sadaka ya kujilipua. Kwa sababu una shida, unakimbia kimbia tu umeenda. Akwambie imetokea wapi? Asema hivi, wakati wa mwisho watakuja manabii uongo.
Wa uongo.
Mtawajuaje? Kwa nini? Matendo Matendo. Mimi ndio maana huwa niko uhuru. Mimi kama unataka unijue mimi mtumishi wa kweli au wa uongo, usiangalie tena hubiri hapa, tazama matendo yangu. Mimi mtumishi ambaye najiamini asilimia zote. Tazama matendo yangu, utajua tu huyu feki, huyu ndiyo feki. Anakuja mtu hapa anawapa injili ambayo sio, mmekimbilia mmeenda wote huko. Wakati huo huyu mtu kutoka hata mumchekeche, yaani mumchekeche, muangalie hii ndio maandiko yanasemaje. Mtu anavaa ngozi ya kondoo, anajifanya yeye ni mwema sana, yeye ana huruma sana, anapenda watu sana. Njoo moyoni, mfunue huko ndani, ni mbwa. Mbwa mwitu kabisa, yaani kabisa. Mwaka 2024 ni mwaka wa nuru. Ni mwaka wa nuru pamoja na nini? Giza. Uchague wewe. Uchague wewe. Ni mwaka ambao kama mtu ni mgonjwa atapona kwa haraka sana, sababu ni mwaka wa nuru. Yaani ukimshika Mungu, kama una ugonjwa unapona haraka sana. Ni mwaka wa watu kufanikiwa. Huu mwaka huu ni mwaka, lugha ya mtaani, mwaka wa kutoboa. Huu mwaka huu ndio wa kwenda. Kuna wengine labda mshahara wako labda ni shilingi 20,000, utadabo ukishika hii kitu hii, sababu mkono wa Mungu uko juu, yaani tayari. Hebu shika kichwa chako vizuri, shika hapa juu. Shika hapa juu vizuri hapa. Shika hapa juu vizuri. Sema 2024 ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu wa kufanikiwa. 2024 sema nafanikiwa. Sema napiga hatua. Hebu simama, tembea, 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 napiga hatua. Sema napiga hatua. Napiga hatua, tembea, napiga hatua. 2024 ninabarikiwa. Tembea, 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 tembea. Sema nabarikiwa. Napiga hatua. Napokea uzima. Songa mbele. Kazi zangu zitasonga mbele. Shangilia Bwana makofi. Amen. Basi naomba tukae.